Kumbuka moja kati ya rafiki zangu mumewe aliongeza mke, alafu kwa siri hakufanya nini? Hakumwambia. Lakini wapambe wakamwambia, akasema si mwenyewe hajaniambia, kiherehere mie cha nini? Akanyamaza zake kimya. Anajua lakini amenyamua kufanya nini? Kunyamaza. Si mwenyewe ameamua kuto kuniambia? Mimi kiherehere cha nini? Siku, muda na saa atakayoona umuhimu wa kuniambia ataniambia. Ikapita siku, ikapita wiki, ukapita mwezi, ikapita miezi, mpaka ukafika mwaka, amenyamaza kimya, as if nothing happened, na maisha yanaendelea kama hakuna kitu alichoambiwa, alichokisikia. Yeye anamchora tu anavyohangaika, mara kamdanganya na safari. Mke anajua kabisa kwamba yuko Dar es Salaam hii na wala hajawahi kumwambia muongo wewe. Kwa nini uende ukatafute miguu ya nyoka wakati nyoka miguu hana? Itaishia kung'atwa tu. Alinyamaza ukafika mwaka na miezi. Sasa mume ndo akaanza kuhaha, anatafuta namna ya kubreak news. Kumbe hajui kwamba huyo anataka kubreak ya news, yeye news anazo from day one, lakini ameamua kufanya nini? Kunyamaza. Kwa nini uchokoze mambo? Yes, kaamua kunyamaza, basi na mimi nanyamaza. Sasa mume anatafuta njia ya kubreak news, akachukua cheti cha ndoa cha hiyo ndoa yake ya pili akakiweka juu ya dressing table. Anajua tu mke atafika juu ya nini? Ya dressing table, atakiona, atalianzisha. Mwenzie habari anazo, kakiacha hapo, kaondoka zake. Mke kaja kakiona pale, alichokifanya yeye akakihamisha tu kutoka juu ya dressing table akakitia ndani ya drawer ya dressing table, afa akanyamaza zake kimya. Sasa bwana amerudi, akiangalia cheti chake hakipo, lakini maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Yani mtu hajanuna, hajakasirika, yani yupo, yani peace, chakula kimepikwa, nyumba imeandaliwa vizuri, mtu kajipamba, yani kama hamna kilichotokea. Sasa yeye ndo akaanza kuwaza, kimechanwa nini, kimechomwa moto nini, anawaza mawazo yasiyo nini. Amekaa wiki hajaulizwa, ya pili hajaulizwa, ilipofika ya tatu akamwambia mke wangu, yani kuna karatasi yangu niliiweka hapa juu ya dressing kama wiki 3 hivi zilizopita, uliiona? Akamwambia yeye, niliiona. Iko wapi? Hapo kwenye drawer ya dressing. Kwa akajua kama cheti kimefanya nini? Yeye alipofungua drawer akakikuta na akashindwa yani kusema chochote. Mke ameamua kufanya nini? Kunyamaza. Hakuna jibu zuri kama kunyamaza, mpaka mume anakuja kujitutumua kusema miaka hii. Na aliposema akamwambia, unapata shida bure bwana wewe, mimi toka siku uliooa habari ninazo. Akamwambia mbona nikuulize nini? Moja akasema nikasirike nini? Ulieoa ni wewe, nakasirika mie inanihusu. Madhali mimi ndani mwangu hakuna kilichobadilika, hayo ni ya kwako. Sasa umeamua kusema leo, tunaanzia hapa kwenda mbele, lakini hayo yaliyopita ni baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Utajua mwenyewe juu ya dhulma ulioifanya kwa muda wa miaka 2 ya kutokumpa binti wa watu haki yake ya zama.